Almaarufu ni Steve Nyerere, Lakini jina lake mwenyewe kabisa yeye anaitwa Steve Mengele.
Nyerere. Mengele. Afu kama ni anafanana fanana hivi.
Sijui unanielewa vizuri eh?
Ndio, me ne ge ge lele lele.
Mengele Nyerere.
Iringa moja hiyo.
Sasa kwenye hiyo ye mwenyewe tivu wake.
Ndio.
Tivu wake.
Abakie na tivu wake.
Tivu wake mwenyewe kuna kitu ameandika pale. Sasa afu mimi alafu kabla tutaenda kwa wengine, Sugu naye kuna vitu ameandika.
Ndio.
Na wazee pia wapo wazee wa CCM nao wameongea kwenye hilo.
Kwa hiyo limekuwa fukuto la hali ya juu.
Sijui unanielewa vizuri. Ngoja mimi nataka yote niwape.
Tupitishe kote kote.
Yaani kote nawapitisha, kote nawapitisha.
Tudonole. Jamani.
Jambo limekuwa jambo.
Jambo Tanzania hamna jambo dogo.
Wazee wameingilia, yani wazee wameingilia kati. Bwana Sugu naye kazungumza.
Ndio.
Unaelewa vizuri. Mambo ni mengi. Sasa ngoja kwanza tuanze na tivu wake.
Jamani.
Tuanze na tivu wake. Tivu wake ameandika tena, hii ni saa moja iliyopita.
Ndio.
Kunyamaza ni sifa ya kukomaa. Matumizi mazuri mengine ya mdomo ni kukaa kimya. Sio kila jambo unajibu, vingine vikupite kwa maslahi mapana ya heshima yako na watu waliokuzunguka. Nguvu ya kukaa kimya huwa inatesa sana ukifikia hatua ya kuwa mtu mzima. Mungu akakubariki hekima ya kunyamaza, basi nyamaza kama mimi, maana wanaokutazama nyuma ni wengi na wanaokutegemea ni wengi. Thamani yako itakuwa kubwa kama utaamua kunyamaza. Sasa hapa amenyamaza au ameongea?
Ndio najiuliza kanyamaza kaongea.
Maana hicho ndo mimi kimenitatiza kwamba hapa Steve kanyamaza, Steve kaongea.
Ila nikwambie hapo karusha jiwe gizani.
Kaongea lakini
Karusha jiwe gizani, kwa hiyo wewe utajiongeza mwenyewe, utajua kaongea au kanyamaza.
Unajua
Maana hajasema chochote.
kuna ile haki ile ya mtu mzima kwenda kubadilisha jina kisheria zaidi.
Kwa unataka kumwambia nini mzee Mengele?
Sitaki kumwambia chochote. Inawezekana anaweza akawa akabadilisha jina pia, anaitwa Steve Mengele Nyerere.
Hajabadilisha bwana, hajabadilisha.
Inashindikana vipi?
Hajabadilisha.
Hebu wewe kwanza, mimi natamani niwasikie wengine walisemaje.
Jina hajabadilisha. Sasa ngoja niende pia kwa wazee sasa. Wazee hawa, wazee ambao ni wanasiasa wakongwe hapa nchini Tanzania ambao wameongozwa na mzee Hamisi Mgeja.
Wazee wa chama. Oh, good.
Sawa.
Wao wametoa ushauri mzito siku ya jana.
Kwa nani kwenda kwa nani?
Wametoa ushauri mzito sasa kwa familia mpaka kwa Steve.
Kote kote.
Na ushauri huu umekuja ni baada ya mazungumzo na Steve Nyerere ambapo watu tumemzoea. Wazee hao wameshauri pande zote mbili zikae ili wawekane sawa katika mashauri mazuri, ambapo Steve Nyerere atapata nafasi nzuri ya utulivu kuwaeleza familia ya baba wa taifa kwa nini yeye Steve Nyerere aliamua kutumia jina la baba wa taifa kama mzazi au mlezi. Madaraka Nyerere aliongea na waandishi wa habari akiwa Butiama mkoa kumkana hadharani Steve kuwa si mtoto wa baba wa taifa na analitumia abu endapo Madaraka angelithibitishia taifa pasipo shaka mwigizaji Steve Nyerere analitumia jina la baba taifa vibaya, ikiwemo labda wamesema hawatamuelewa na hawamuelewi kabisa Madaraka. Na wazee hao wamesikitishwa sana na maneno ya Madaraka Nyerere na hakupaswa kutoka.
Yeah.
Wamemuunga mkono Steve Nyerere na kwamba hakufanya kosa lolote kwa kutumia jina la Nyerere na kwamba kwa kufanya hivyo ameonesha uzalendo wa hali ya juu. Watanzania wote ni watoto wa Mwalimu Nyerere.
Yusta hapa uchomoki, nyota
Tuliongea jana lile
Subiri, bado naenda kwa Sugu sasa.
uchomoki. Haya, tuende kwa
Chana na jina lao na haso ziendelee Mainige, kaandika hiyo. Hata jina lako halisi yani Mengele pia ni jina maarufu sana duniani. Huko Ujerumani somebody Mengele
Ndio.
Piga tik tak.
sio jina fulani hivi na nini.
Yaani jina ambalo pia linafahamika.
Aya, twende kwanza, twende sasa kwa nanili sasa.
Madaraka tena.
Madaraka yake.
Kaka Ehe, ila
Jina la Nyerere hajaeleweka kwamba yeye pia yani hajamkataza. Si unaelewa vizuri?
Ehe. Okay.
Ilitoka kati anahojiwa na waandishi. Waandishi walimuulizaje kwamba Steve Nyerere ni mtoto wa hayati baba wa taifa.
Ehe.
Si unaelewa uzuri? Si ndugu, sio mtoto wa baba.
Ila waandishi jamani.
Na pia hatujui kwa nini hanalitumia hilo jina, kama ambavyo walizungumza wazee kule Mwanza kwamba unajua ilitokea ni mtoto, lakini je, ni mtoto ambaye ametoka kwenye kiuno cha baba wa taifa?
Jamani. Hawa waandishi jamani hawaendi mbinguni. Na
Kwa hiyo wako
Wako sahihi, wako sahihi tu kuuliza.
sasa
sahihi.
Waandishi wako sahihi.
Kwa mfano kuna mmoja yule anajiita JK.
Eti jamani.
JK naye aende haraka.
Mpaka kwenye minini.
Sasa huyo kuta kishaongea na familia huyo.
Yaani mimi kwa kweli ningeshangaa bora Madaraka ameongea bro, kaka yetu mkubwa.
Familia ishambariki.
Kwa sababu angeninyonga.
Daktari hapo kwa hiyo tungemalizana.
Ungeparalyze tu.
Sasa tukopo na daktari hapa angeokoa jahazi. Kwa sababu mimi ningekuwa ni
Aza
Sasa Steve Nyerere
mimi ambaye
ukisoma
maarufu kuliko no.
sikumuelewa.
ukienda huko mtandaoni hizo comment za watu.
Hebu soma kidogo tucheke.
Naomba kwanza nisome hii comment ya Kirungu Nyerere sasa na yeye.
Ndiyo.
Na yeye anajiita Kirungu Nyerere.
Ehe.
Kaandika Nyerere, Gaddafi, Lumumba, Mandela ni majina ya kawaida. Huyu baba ana wivu tu. Sasa tokea leo na mimi najiita Kirungu Nyerere, ndio huyo kaanza kujiita Kirungu Nyerere.
Ndio kajiita.
Lakini sasa hebu turudi kwenye, yani turudi sasa, hebu tulitazame.
Ndio.
Kweli wazee wamesema kwamba huyu ni baba wa taifa.
Wa taifa huyo.
Na kitu kizuri ambacho kweli tunaona kuna, kwa mfano kuna wengine wanatumia hata majina ya wasanii kwenye kuwatapeli watu. Watu wanaanzisha hata vikundi.
Oh yeah, of course.
Ehe, kwa sababu hata hiki ambacho amekuja kuzungumza, yani Madaraka, yani kama vile yani 50-50. Yani kamkataza kama hajamkataza. Si unaelewa vizuri? Ehe.
Hajaweka wazi nia yake.
Ehe, yani kama vile kajikana alimaliza kia mwanzo afu na hivi afu pia bado kama haeleweki fulani.
Kivipi?
Yani kwa sababu yani bado nasema mimi sijamkataza, lakini sisi tunataka tu aje tu nini, sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo cha msingi mimi nadhani Steve yeye aishi kwenye ushauri wa wazee. Aende akakutane nao. Bwana, kwani tatizo liko wapi? Kwa sababu miaka mingi nalitumia hili jina, na sio kwamba labda nyinyi pia pengine labda wao walikuwa hawafahamu, labda wamekuja kumsikia mwaka huu hapa. Inawezekana. Sio kila mtu
Inawezekana pia. Yeah.
Jamani.
anafuatilia mambo yako, inawezekana kabisa.
Kweli, inawezekana.
Yaani sio kila mtu anafuatilia, kwa sababu Madaraka huyu mzani anafuatilia Bongo Movie.
Taifa hili
Sio mambo yake Madaraka. Bongo Movie ukimwangalia Madaraka sasa hivi ana muda wa kuangalia Bongo Movie. Steve wake atamjua saa ngapi? Kwa hiyo uende sasa hivi, kwa sababu unajua Steve wake naye yuko kwenye harakati za mambo ya siasa, kuna wakati sasa hivi uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Kwa hiyo huenda ikawa kwenye zile harakati za hapa na pale, na tunamuona pia Steve wake anavyo yuko kwenye harakati nyingi za kumuunga mkono pia Mheshimiwa Rais.
Tofauti tofauti za siasa.
Kwa hiyo huenda ikawa Madaraka kamsikia. Sasa alipomsikia ndo kapata taharuki.
Kwamba Nyerere gani?
Huyu Nyerere yupi? Steve Nyerere yupi huyu? Sio unaelewa uzuri, ndio kuja kumchimbua chimbua kwa mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo ndio maana anataka wanafamilia aende.
Hey. Yusta.
Inawezekana.
No, nakupenda tu.
Yaani tunaishi kwenye phase tofauti.
Nakupenda.
Kwa hiyo cha msingi Steve, issue sio kubwa. Sasa mbona akina Gaddafi wako wengi? Akina Lumumba mbona wako wengi? Akina Mandela mbona wako wengi? Mtu anajiita tu Madiba, Mandela, sio unaelewa vizuri? Lumumba, Sokoine, Lowassa, sio unaelewa vizuri?
Kibao. Ukigugo pale mpaka uje umpate yeye mwenyewe.
Mtu anajiita tu.
Sasa mimi bwana, hapo wazee wamesema kwamba walikaa na Steve wake, walikaa na Steve, wamemshauri.
Wamemshauri.
Lakini masaa mawili kuanzia sasa Steve naye kazungumza kwamba kukaa kimya ni hekima.
Kaandika. Sasa ndio kile alichosema Rita.
Kaandika.
Ndio kwa sababu yeye pale ameandika, yani kama vile katoa somo.
Yaani karusha jiwe gizani. Ukisikia pa limempata.
Amekaa kimya?
Sasa pale labda hajaongea ndo kaandika, atasema sijaongea nimeandika.
Amekaa kimya?
Kamtaja nani pale? Yaani pale ukiingia kichwa kichwa baba utakutana na nani? Kamtaja nani?
Yaani unajua kuna inakuwaga hivi, ndio maana mimi mwenyewe nilikuwa nimesema sasa Steve kaka kimya.
Hajamtaja yeye.
Unajua kuna ile mtu kwamba si labda kitu fulani nijitolee mfano mimi nimetuhumiwa. 1 2 3 4, labda mimi najua kwamba kitu sio kweli. Alafu anakuja kusema. Yaani mimi kweli sitaki kujua kitu chochote. Kimya pia ni jibu la mpira.
Amekaa kimya.
Nimeona tu anakaa kimya. Sasa umekaa kimya vipi wakati hapo Yusta unaongea?
Au umeongea
Yaani hapo ni sawa sawa na
Unaelewa vizuri? Yaani kukaa kimya ni ukae kimya usiongee chochote.
chochote kabisa, hata
siongee, endelea na mishemishe zako
Mishe
kusema kwamba
nyingine.
zako, kimya usiseme kwa sababu ukishasema nimekaa kimya tayari ushaongea hilo neno.
nimekaa kimya usiongee. Oh yeah.
Lakini
Kwa hiyo bado kukaa kimya kwa tivu
Yeah.
mtihani.
wake.
Ehe.
Na
Tuseme tivu wake
Steve
kajitahidi.
hapo
wake
Yaani kajitahidi.
hawezi. Tivu wake kukaa kimya hawezi.
Kwa sababu yaani kajitahidi, mimi nimpongeze.
amewakilisha Watanzania wengi sana. Mama zetu zamani walikuwa wanatupiga alafu wanaongea alafu anasema na leo siongei sana.
Sio wa Tanzania.
Na wakati amezungumza naye kama nusu saa.
Hiyo sio Tanzania, ni binadamu. Yaani mimi sitaki kuongea.
Ila jamani, kwa kweli mimi hata kuona hili limezua mjadala, mimi I'm just shocked.
Wakati anaongea. Hebu tuangalie ujumbe mfupi wa maandishi. Shock.
Huyu anasema
kufanya jamani.
Likiwemo na hilo Vitu vidogo kwako.
kama hivi.
Rita kwa sababu hajatumia jina la baba yako. Wewe unasema huyo Peter Charles jina la baba yake. Wewe Rita wewe. Kwanza unaona siku ya kwanza uliona si ndugu yangu. Unajua ukishakutana na hilo, lazima kwanza utajiuliza tuna nasaba mimi na huyu mwenye hili jina ambalo linafanana na la ubini wangu, utataka kutafuta taarifa. Kama ambavyo Madaraka alivyosikia tu kwa mara ya kwanza jina la Tivu wake akaona huyu ndugu yetu, lakini mbona hatujawahi kumuona kwenye vikao vya familia?
Eti unajua mimi nawazaje Just? We need to have a positive mind kwa kweli, na kutumia nguvu zetu mahali ambako inatakikana, kwa sababu unaangalia utumie energy yako wapi na utaongeza nini kadhalika. Kwa sababu
unajua kutumia jina la mtu ni kama vile kutumia mkorogo yani.
No, kwa sababu yani ni popular. This name is popular. Yani kwanza unajua tulitakiwa kujivunia na kumpongeza Steve kwamba yes, amefanya uzalendo kweli kweli, jina la baba wa taifa amezidi kulifanya nini? Kulipaisha. Yani mpaka leo hii yani liko
lenyewe lishapaa, yani lenyewe lishapaa.
Of course, yani yeye ni shabiki yake kindakindaki. Mimi leo hii mtu akitumia jina la Chualo, mbona mimi I feel proud tena analitumia vizuri kwa kulitangaza. Yani mimi mbona I feel proud, nasema yes, kumbe ninafanya kazi nzuri mpaka napata mashabiki. Yule baba ni baba yetu wote. Mimi mwenyewe kwanza kuanzia kesho ni Rita Chualo Nyerere.
Chualo, Rita Nyerere.
Imeisha hiyo kuanzia kesho.
Alafu
mimi Rita Nyerere.
Sasa ole wako kesho tufike hapa. Alafu aseme naitwa Rita Chualo.
Atakuja hapa atawaambia watu, sikiliza, jikubali jinsi ulivyo. Jipende, si nini?
Yule ni baba yetu wote.
Sasa wewe usijimengele, usiangeje hata siajite mengele, siangeonyesha tu vitendo.
Kwanza sijui hata nilikuwa wapi.
Yaani kutumia jina ambalo sio la ubini wako ni sawa na kujichubua.